Mambo bado ni moto tena yanazidi kupamba moto zaidi. Mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, ameamua kuingilia kati hili ambalo linaendelea kusakata katika mtandao wa kijamii. Sasa hivi ukiulizwa nini kina trendi, ni mambo ya Diamond Platnumz na familia yake. Imekuwa familia ya Nyange sasa hivi, sio familia ya Mzee Abduli tena. Bila shaka ni mzima. Nikurejeshe kwa mwanadada Mange Kimambi, ameamua kuingilia kati swala hili na kutoa yale ambayo yalikuwa hayafahamiki, akaamua kuongea kwa undani zaidi, maana tu mlikuwa mnasikia juu kwa juu. Sasa yeye ameamua kuwamwagia ubuyu mzima, muusikilize na muufurahie kwa kweli. Ameanza kwa kusema, naombeni mumzumu huyu bibi, yaani kafanana na yule mtoto wa Tanasha, copy right. Akaweka kiemoji cha kushika kichwa, anamaanisha bibi ambaye amejitokeza baada ya Diamond kufahamika kuwa ni familia ya Mzee Nyange. Huyo bibi amesema yeye ni mjukuu wake Diamond Platnumz baada ya Diamond kufahamika familia ya Nyange. Sasa yeye bibi huyo anasema baba yake na Diamond Platnumz ambaye ni marehemu, mtoto wake sasa Diamond Platnumz ni mjukuu wake bila shaka, na alikuwa anafahamu hilo toka zamani, sema tu alikuwa hajapatia pa kusema. Ukimwangalia huyo bibi wanafanana fanana hivi kidogo, ndio maana dada wa taifa ameamua kuanza na hilo. Dada Taifa ameendelea kwa kusema, najua mlikuwa mnasubiri tamko la dada wa taifa ise. Kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana ishu imenichanganya sana yani. Akaendelea kusema, kusema kweli mimi mwenyewe sio mara ya kwanza kusikia hii habari. Yaani katika ubuyu niliwahi kuletewa mara nyingi nikaupuuzia, huu ni namba moja. Yaani ilikuwa nasoma sentensi ya kwanza alafu nasonya ki Nigeria. Nasema kimoyomoyo, huyu chizi nini, eti yule sio baba yake, eti Ricardo Momo kaka yake. Yaani hakuna watu nilikuwa nawaona mabogas kama waliokuwa wananiletea hii habari. Kisha kaki emoji cha kucheka. Akaendelea kusema, anyways, issue iko hivi. Hii story sio siri kwa wanafamilia na wenyewe walipanga kuimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa. Walikuwa wanasubiria reality show ndo waimwage, ila Esma ndo akaunguza picha juzi alivyosema mke wa Ricardo Momo anatembea na Msizwa. Ikabidi Ricardo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kiwifi na si mengineyo. Isingekuwa Esma kuhairisha juzi wala wasingeongelea mpaka wafanye reality show. Akaendelea kwa kusema, nasikia Esma ugomvi wake na huyo Malaika ni wivu wa Dai. Nasikia Dai anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia mzuri, na kuna sherehe hapo nyuma Dai aliingia na huyo Malaika ukumbini. Unaambiwa Esma alinuna balaa. Malaika alipofungua duka Esma akadhani Dai ndo kamfungulia. Akampigia simu Malaika akamwambia, naona mpaka Dai kakufungulia duka, sasa wewe ni shemeji au shemeji kula? Esma alimuuliza hivyo Malaika. Hapa Mange kaweka emoji vya kuchekacheka. Akaendelea kusema, yaani unaambiwa Esma bifu na Malaika ni Diamond anavyompenda huyo shemeji yake. Malaika hakutaka tu kumuingiza Dai kwenye hiyo story. Esma wivu, unaamini Malaika anatembea na Dai? Na kuna siku Dai aliposti duka la huyo Malaika, Esma kidogo afe. Mnaambiwa hii story sina wasiwasi nayo, bifu lao ni Dai sio Msizwa. Esma akaona amwaribie kwenye familia kwa kusema anatembea na Msizwa. Jamani, haya ni maneno ya dada wa taifa. Anaendelea kusema, Esma bwana anamuita Ricardo Zoba sana. Sasa Kuna mwanaume zoba zaidi ya Petiti? Akaweka kiemoji cha kucheka. Mitusi yote ile Petiti karudi na wanaishi wote Sinza kwenye nyumba aliyopanga Msizwa. Kisha akaweka tena kiemoji cha kucheka. Akaendelea kusema kwenye hii ishu mwenye makosa yote ni Bi Sandra. Angeelezwa kuwa mzee Abduli kabla ya kujulikana katika jamii. Kisha akaweka kiemoji cha kulia akamaliza hivyo. Hii inaonyesha anamhurumia mzee Abduli. Hayo ni maneno ya dada wa taifa, ameamua kumwaga kabisa. Mama Diamond yeye amemwaga mboga, yeye amemaliza kwa kumwaga ugali kabisa. Hataki matatizo wala hataki shida wala kujichosha. Dada wa taifa amemaliza kwa staili hiyo. Sasa katika kitengo cha komenti watu wakasema damu ya mtu haipotei, ila kuna la kujifunza hapa. Cha msingi Diamond aangalie position alionayo, amtunze mzee Abduli hata kama walishawahi kutofautiana huko nyuma. Pia huu sio muda wa malumbano baina ya wanafamilia, bali watumie matatizo yao kifamilia. Narudia tena, Diamond ni msanii mkubwa, ila watu waliopo karibu naye ndio wanamtumia zaidi katika kuchafua jina lake, and that is too sad. Mwingine akasema nitaongea kila kitu suni tu. Huyu alosema nitaongea kila kitu suni amejiandika yeye ni Salum Nyange, wakati tunafahamu huyu mzee ni marehemu. Jamani, watu wana mambo. Mwingine akakomenti na kusema lakini kama huyo baba kweli alimsaidia huyo mama Diamond mpaka katumia jina lake na amekuwa tunamjua ni Nasib Abdul na sio Nyange, basi angalau wangempa kidogo heshima yake huyo mzee, kama naye alivyomthamini Diamond enzi hizo, japo kidogo tu, kwani kila mtu ana mapungufu yake jamani. Halafu huyo mzee akikasirika laana itakuwa na shida. Ui, nimeumia sana mama. Jirani yangu alimpoteza mwanae wa kiume hivyo hivyo alivyofanya mama Dangote. Kisha akamaliza na kiemoji cha kushangaa. Komenti zilikuwa ni nyingi sana baada ya mambo hayo, baada ya taifa kumwaga ugali kabisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ngoja mimi niishie hapo, maana mambo ni mengi mno. Nitaendelea tu kukujuza zaidi nini kinaendelea na kipi kipya ambacho kimekuja. Nitaendelea kukujuza. Kumbuka tu hii ni Rao Media. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa hizi zikiwa za moto moto. Maana taarifa zikiwa za kwanza kwanza pale hazijapoa ndizo tamu, zikipoa hazina ladha. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, maana habari, raha ya habari iwe ya moto moto ili uweze kuipata vizuri na kuwasimulia wenzio. Mimi ni Jacqueline Komba, ni kutakie tu